Wale watu tulikuwa nao kwa gari.
Pia wakashuka.
Si ndio wakashuka na wakuja pande hii.
Eish.
Sasa tukiwa tumesimama hapo, nasikia mzee hata pesa. We need 30,000. Yeah.
Eh. Walijuaje uko nazo kwanza?
Nikashindwa. Hawa watu wamejuaje niko na pesa? Nilitolewa nguo moja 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 nikabaki uchi.
Watu kwa stage.
Saa hiyo hata watu wameona juu nilikuwa nimepiga mabari mingi sana. Pa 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 unajua
Nguo moja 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 kwa stage.
hata underwear.
Wakatoa.
Wakanitoa. Walinigonga hapa kwa kichwa. Sijui waligonga na nini, I don't know.
Wa.
Then from there now wakanikata hapa.
Kai. So after wamekutoa nguo zote, chenye unajaribu after wamechukua kila kitu, wakakudump ukiwa naked.
Amenitoa nguo, akanipiga, akanikata, mimi nikazirai. So nilitupwa hapo kwa hiyo mifupa. Walifungua yote hivi. Siona nimepasuliwa hapa nyuma.
Eh, yes.
Ikafunguliwa yote hivi. Sasa kufunguliwa yote, ndio niambia ati waliosha. Siku moja nilipata amenifungia nje.
Your wife now.
Yeah, amefunga.
Mwenye umewekea kazi na duka.
Yeah. Sasa si unajua amepata pesa sasa.
Yes. This woman ambaye mlipendana sana. Naye imefika this point now, anakudump na analeta another man kwa nyumba yako.
Yeah. Because haya.
A police officer.
Hata alikuwa anasema ati nilikufa, ati nikawekwa kwa mtaro.
Your best friend.
How can that coordinate? Ndiye alijua ile kitu ilikuwa inanikula.
Huyo ndiye alijua.
Huyu ndio na ndiye alifanyia hivi. I can see it without fear or favor.
Yeah.
Huyu ndiye alifanyia hivi. I remarried.
Oh.
Huyu naye na tumekaa kaa na yeye ndiye alinikata hapa kando.
Wow.
Nikapigana kelele hapa na pale hapa na pale. Unajua nyumba ikosangi vurugu.
Eh.
Mimi nisikia nimekatwa hapa. Kap.
Welcome back, KG family. And first, I want to say thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things, spiritual life. And now after watching, you're going to understand why do people say life is spiritual. Leo tuko na brother ambaye amepitia lot kwa mikono ya mtu ambaye aliyempenda, sio?
Yes. Ndio.
Na after amepitia mambo yote alipata some, yani vitu zilienda wrong, but we thank God ako alive today.
Yeah.
Na ndio maana leo ako hapa kushare story yake na nyinyi sasa viewers ama watu ambao wanatutazama mahali popote huko, nchi yoyote ambayo uliko, and I believe you're going to learn from his story.
Sure. Sure.
Maana hii dunia usitrust tu mtu hivi hivi. Maana yule ambao unayeamini sana, yule ambaye unayedhani ndio mkamilifu kwako, huyo huyo ndio huenda akakuhurt vibaya sana. But sasa hiyo utajua kupitia kutokana na story yake akieleza. So good people, before nimintroduce mgeni wangu wa leo, kama uko pale na and you are watching our videos maybe through phone, TV, laptop, whatever you are using to watch us, maybe you are hearing another sound like AI sound. We don't use AI, we use a microphone like this one we are having. So what you need to do right now, if you find your video or what you are using speaking through AI, just go to the settings and change the settings through settings. Inajiita settings, dub, something like dub, dub tap, dub, auto dub. Yes, something like that. Go and do settings, choose the language, the sound you want to hear. Maybe if it is Swahili, Kikamba, Kijaluo, because right now AI can speak any language. Kama inaongea Kiswahili na inaimba Kiingereza, sasa ni language gani hiyo? AI ni mtu, hatujui kama ni mtu. But sasa hiyo tutajua. Tuende ufanye research utajua ni nini. But sisi tunajua ni machine. But kama inaweza imba wimbo, hapo kuna vile. Kama machine inaimba then ni vizuri tu, inakuwa sawa. But watu wangu karibuni, napopea mgeni wangu nafasi akaweze kutupa story yake. Na pia kama uko na story pale nje tutafute. Pia unaweza kaa hapa na tulipishi chochote wewe kukuja kushare story. Tutafute pia ukaweze kushare story yako. Haijalishi wewe ni nani ama uko wapi, tunakaribisha kila mtu. Okay? So, good people, welcome us introduce my guest to you. Hello bro.
Yes.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Unaendeleaje?
Niko salama. Niko fiti.
Nimefurahi venye umeweza kuja na ulikuja mapema.
Unajua lazima ni the earlier the better. Yeah. Usichelewe na huko.
Upate mwana sio wako.
Some other things might crop up. Kama venye Mswahili alisema, ukichelewa chelewa utapata mwana si wako.
So karibu sana.
Thank you.
Na sasa hata before tuanze story yako, watu wangependa kukujua wewe ni nani kwanza. Si ndio?
Mimi naitwa David Gitau Mwangi.
Okay.
Yeah.
David?
Gitau Mwangi.
Ongeza sauti kidogo. Unaongea ni kama hauko.
David Gitau Mwangi.
Okay.
Yeah.
At least unajua sasa ukiongea sauti ya chini watu wanashindwa, hey, yaani hii story ni sad aje mpaka hawezi ongea. So,
Okay, it's somehow sad lakini God is going to intervene in every way.
Karibu sana.
Asante.
Tungependa tusikie story yenyewe ambayo inafanya umepitia mengi, maana hukuzaliwa hivi na ni mambo tu alikupata.
Ndio. Sure.
Wacha tuanze story yenyewe, wacha tuanzie ukiwa unazaliwa, ndio tukuje polepole hivyo.
Okay. Okay, mimi kwa majina venye nimesema naitwa David Gitau Mwangi.
Yes.
I've been born and brought up in Murang'a County.
Okay.
Huko ndio nimezaliwa, nikalelewa, nikasomea huko primary, secondary pia nikaenda hapo Kirogo Boys nikasomea bado huko Murang'a.
Yes.
And from there, after kumaliza form 4, that's when I came to Nairobi. I joined Kenya Polytechnic.
Okay.
I did a diploma. Nikafanya kazi kidogo kidogo hapo Westlands ya computer na whatever, repairing. From there now, I got one of my cousins.
Okay.
Actually, he's a lawyer.
Okay.
And I joined him in the farm. I was assisting here and there. That's when I came to realize about conveyancing. That's about lands transfer, registration of instruments like companies, SACCOs, and the rest, business and birth certificate.
Yes.
And that's how I started doing conveyancing.
Okay.
Yeah, sure.
Okay.
Then from there now we worked with him. And by around 2011, nilikuwa nimeiva kia tena.
Umeshajisimamisha sasa.
I had joined the University of Nairobi as a parallel student.
Wow.
So I was doing wrong. Nilikuwa najisomesha nikisoma.
Okay. So ulikuwa na tupesa.
Sincere hiyo wakati pesa ilikuwanga.
Okay.
Yeah, there was money. Because the instruments like lands ulikuwa unaletewa unafanya.
Okay.
Sasa unajua utaenda fanya search, fanya transfer, fanya kila kitu, and you are the one who is doing it. And then you charge. Yeah, so by then money was there, sio kama sahi. Pesa ilikuwa. And we were making some good amount because I was paying for my parallel degree by then.
Yeah.
Nilikuwa najilipia nafanya kazi.
So kuseme tu kwa mwezi kama pesa ndogo ungeshika ingekuwa kama ngapi?
100 kwenda juu
100 kwenda juu. Wow.
per month.
Wow.
And by then maisha haikuwa expensive kwa sababu nyumba zilikuwa tunalipa 2000, a very executive house.
What?
2000, 2500, 30.
Ish.
Sasa 4,000 hata kama MP.
Hiyo ni mansion.
Yes, hata mansion. So by then, life was very cheap.
Okay.
Because I also remember if you could go to food joints, kulikuwa chakula 50, 40, 30.
Na hiyo ni chakula.
Yes, that was food, chakula.
Si eti ka chakula. Yes.
If you have like 70 bob, you are bragging about the others. You have money.
Ish. Hiyo 70 umekula nyama, ugali,
Ah, yeah, everything. Kuota kama ilikuwa inatoka 30 bob.
kuota nyama.
Sasa ukiwa na 70 tume 30 bob.
Kuota nyama that bo. Hey.
Life has, you see, life has just drastically changed all of a sudden.
Nyinyi ndio mlienjoy life. Yes.
Hii miaka ya 20 2014 15 hapo ndio vitu zimeruka. Si mkate ilikuwa inatoka 5 bob.
Oh.
Mkate mzima, loaf of bread na maziwa. Ukiwa na 10 bob unakula mkate na maziwa.
10 bob.
Yes. Although that by then money had value.
Yeah.
Because I remember ile kazi nilikuwa nimeajiriwa ya kwanza, nilikuwa nalipwa 2500 and it was a lot of money. 2500 ilikuwa pesa mingi sana kwa mwezi for 30 days.
Hiyo ni kwa mwezi. Ish.
Sasa ukiambia mtu afanyie kazi hiyo pesa haifanya.
Yeye atakuuliza ni kwa siku ama kwa siku ngapi?
That's all. Life has really changed, drastically changed.
Yeah.
Kwanza hii mambo hapa Uhuru nasikia kiti hapo. Things have just rapidly changed.
Mambo ilichange tu wakati Uhuru amekuja ama hata kukiwa na Kibaki mambo ilichangia huko?
Ah, wakati wa Kibaki kulikuwa kuzuri. Hey, by then we were making money during Kibaki's time. Pesa ilikuwa mingi sana during that time.
Yes.
And that's when Superhighway ilijengwa. So many good things happened during Kibaki's regime.
Yeah.
Lakini venye Uhuru alikuja hapa sasa to implement the constitution now, Watu walikuwa na wizi mingi sana. Nchi ikakaa kama ni kuisha inaisha. But all the same, what do we do? We're in this republic, Kenya is ours, Nairobi is ours. Tungane, tung'ang'ane, katiba ni yetu.
We move on.
Tung'ang'ane nayo.
We move on.
Ndio hiyo.
Yeah.
Yeah. Sasa si tumefanya hiyo registration of companies, transfer za mashamba, motor vehicle transfers, KRA, so many good things. Actually tunaita conveyancing.
Yes.
Mimi nimepata pesa, I've joined Nairobi University, nafanya parallel, endelea tu. Hii kazi ikakuwa tamu. Nilikuwa na pesa. So nikaacha hii nikaanza yangu. Gitau Mwangi and Company.
Wow.
Si nasoma sheria. So I had to reserve the name. Gitau Mwangi and Company. Kabla sasa ingie advocates nikuwe nimemaliza. I reserve the name first.
Yes.
I did so. Certificate was issued in 2011. Nikafanya nayo kazi ya conveyancing, kazi ya conveyancing. Then sasa nimepata pesa, nimeenda pale Baden Powell House. That hiyo office nilikuwa nalipa around 15,000.
Okay.
It was a lot of money by then. And nikaeka reception. So client akikuja hapo, it was a very good place.
Yes.
Sasa nilikuwa nafanya kazi hapo kama ni conveyancing, naenda lunch, nakuja na client anaingia kwangu. Very executive.
Yes.
So it happened. When Kibaki took the oath of the office, the former president, the late, alisema mtu yote kwa serikali afunge kazi yake.
Yes.
And those people who are in practice. Sasa si one of my friends, sitasema ni mgani, alikuwa ameajiriwa na a very prominent lawyer.
Yes.
A lady. Si wakaambiwa wafunge maofisi. Si ikafungwa.
Yes.
So she was given like 70,000. Alafu akaongezewa zingine. So the guy venye alifanya, actually it came in total 300,000.
Okay.
Venye alifanya, alienda huko Dandora, akachukua nyumba, ground floor yote. Ameweka table room, ameweka duka, ameweka mahali ya kulala kwake na mahali ingine ya watoto. Na choo amepewa yake. So that guy, hiyo pesa alikula, I think, within 3 months.
Wow.
Vyakula zikaisha.
Hiyo pesa yote.
Sasa you know alikuwa anakunywa pombe.
Oh.
And yes, he is a rapist.
Mm-hmm.
And this guy, venye alienda pesa ikaisha, he just came, akaniambia, "Iko hivi na hivi Mwangi. Mimi nilipewa pesa lakini nilifanya makosa, nilitumia na hii ABCD." Out of my ile utu yangu ndani, nikamwambia leo kuja hapa, ukuwe unasaidia kazi ya companies.
Yes.
Unaona registrar of companies hapa ndani. Ofisi iko pande ingine, navuka pande ingine, naenda naangalia, tena naongea na registrar. Tena mtu anakuja kuchukua, peleka kwa ofisi, niitia customer. So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Na mimi naenda kazi ya lunch. Unajua title ya mtu huwezi patia mtu.
Yes.
So you have to be in your custody. Sasa si jamaa akaanza kujua anapata tupesa, anapata tupesa, anapata pesa. So it happened in one day. Nilikuwa nimepigiwa simu na, I remember it was on a Monday.
Yes.
Na KCB, Kenya Commercial Bank.
Yes.
Hapo Kencom. Kampuni zikifungua account, nilikuwa naitwa ndio niende nifanye search.
Yes.
They used to call me. Mi nikaenda, nikapatiwa, I think they were like 20 companies.
Yes.
Na zilikuwa zimefungua hiyo wiki yote. For this week, ndio wa confirm the directors of the company.
Yes.
Because kuna wenye wale wakafungua, so they must confirm them from the registrar of companies.
Yes.
Nilikuwa naenda hapo nafanya, it is called TR12. Nilikuwa naenda hapo, I talk with the registrar. Nafanyiwa within hours. So you know me, it's like,
Wewe ni msee unajulikana.
Najulikana huko. Then I'm corporate, yaani nimekuja na mingi.
Yes.
So now, walikuwa wanakaa chini wanifanyia. By around saa 7 nakuwa nimemaliziwa.
Yes.
So I had to call the guy, "Enda uchukue hiyo vitu, na kuja kwa ofisi, tupeleke."
Yes.
So me I came, natoka lunch, nikapitia kwa ofisi, nikapata vitu ziko hapo. Nikamwambia tuende. Wapi kuzipeleka? Commercial Bank.
Yes.
Si tukapeleka. Kupeleka, kuna mtu, okay, I was paid the money. Lakini kuna pesa, unajua mtu hapeanagi pesa yote. I was charging 5,000, nilikuwa natumia 2,000.
Yes.
So I had 3,000 per file. So I had a cumulative of like 30,000. Si jamaa anajua tu.
Anajua.
Si ni rafiki yangu.
Si ndio, anajua kila kitu.
Sasa, another mtu mwingine akanitumia 20.
Yes.
Si tuko tu na yeye.
Eh.
Hakuna kitu namficha.
Yes.
Sasa nimekuja 50. Mimi kuna mtu alikuwa ameniambia nimtumie pesa fulani fulani. So nilikuwa nimetumia kama mbao. Sasa wakati tulirudi kwa ofisi akaniambia, kuna mahali nataka unipeleke.
Yes.
Mark my words, kuna mahali nataka unipeleke.
Yes.
Wapi? Sivo. Tukaingia gari namba 36, I remember. Tukateremka through Jogoo Road, tukaenda tukaenda. Tukashuka hapa 36 mahali inafikanga mwisho.
Yes.
Then from there now, akaona mtu mimi sina shughuli. It was like a small wines and spirit hapo. Wakaongea wakaongea wakaongea. Ikafika 30 minutes nikamwambia nataka kwenda.
Eh.
Mimi unajua kuniweka sasa hapo.
So your time.
Yeah, my time is very paramount.
Yes.
So what I did, wakati nimwambia hivyo akaniambia acha nikuje kwanza unipeleke pale. Nje mimi sijui huko mimi. I'm just nimepelekwa tu. Tukatoka, tukavuka barabara tukaenda hapo. I came to realize palikuwa panaitwa sijui wa Mwales hapo phase 1.
Yes.
Kaniingiza mahali. So kaniambia nimbaie pombe.
Ish.
Kashinda huyu mzee namna gani?
Yes.
I was giving that guy every day 1000. Hiyo wakati kila siku 1000.
Yes.
Ndio aweze kukula kwake fare na whatever. Na save pesa ya sasa. So mimi nikamuingiza tu hapo. Nikamnunulia I think pombe mbili. In the meantime nikapiga simu na bibi. Hey, na leo kuja mapema nataka tuongee. Tuongee.
Tuongee.
Unajua sasa nimeanza kushikwa na ile sasa wasiwasi, nataka tuongee nini?
Yes. Eh, unashindwa la?
Yeah, hajaniambia kwa simu, let me just comply.
Relax.
Sasa nikiwa hapo, jamani nimemtia zingine mbili. He is insisting on me buying him.
Yes.
Ah, mimi sikushughulika.
Ukanunua.
Wewe kanunua. Sasa tukitoka juu nimwambia sasa nipeleke, tulikuwa pande hii ya barabara. Sasa tukavuka barabara tukakuja pande hii ingine. Sasa venye tulifika hapo, si ni kwa stage?
Yes.
Si kuna watu wengi kwa barabara kwa stage.
Eh.
Hata huwezi shughulika kujua ni nani. Kumbe wale watu tulikuwa na wale pale, wale were those people.
Hiyo kwa club, kwa pub pale.
Wamesaa apatie instructions, they follow me. Na akakuja na nini na yeye akaniambia acha tungojee gari hapa. Gari wakati iliingia tukaingia tukiwa wengi. Mimi sina shughuli hata sijui. Hata my mind haiko huko.
Yes.
So mimi kukuja kufika roundabout ya Kariobangi, hiyo gari ikasema haipiti hapo. Si ni kushuka tuchukue ingine.
Eh.
Sasa tukiwa pale kwa stage kama tumesimama hivi. Wale watu tulikuwa nao kwa gari.
Pia wakashuka.
Si ndio wakashuka na wakuja pande hii.
Yes.
Sasa tukiwa tumesimama hapo, nasikia mzee hata pesa. Pesa gani? Utajua.
Wa.
Nikashindwa. Naambia mimi sina pesa yote. Unajua mtu mwenye hamna naye, hamkuwa naye, hawezi jua kama uko na pesa.
Eh.
Ah, mimi nikamwambia mimi sina pesa, mimi niko tu na fare. Nikamwambia mzee utatupea pesa.
Mm.
We need 30,000. Yeah.
Eh. Walijuaje uko nazo kwanza?
Nikashindwa. Hawa watu wamejuaje niko na pesa?
Yes.
So na mimi nifanye nini? Sasa ile nilikuwa nayo kwa mfuko haikuwa imefika. It was, I think, 20 something. Sasa venye walichukua wakaanza, nilitolewa nguo moja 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 nikabaki uchi.
What kwa stage?
Sasa hiyo hata watu wameona juu nilikuwa nimepiga mabari mingi sana. Pa pa pa, unajua
Nguo moja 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 kwa stage.
hata underwear.
Wakatoa.
Wakanitoa pale roundabout ya Kariobangi, kulikuwa mahali kulikuwa na mifupa hapo.
What?
Hapo ndio hapo hapo. Wakati walinitoa nguo yote nikabaki uchi.
Yote. Kai.
Sasa ndio walienda akaona sina pesa nyingine. Sasa badala waachane na mimi, walinigonga hapa kwa kichwa. Sijui waligonga na nini, I don't know.
Wa.
Then from there now wakanikata hapa.
Kai. What about your best friend? Bado alikuwa hapo.
He gave instructions and left.
What? So yeye ndiye alikupeana.
Yes. Yes, he was the one.
Jesus Christ.
So mimi ni wakati nilikatwa nilitupwa hapo mahali kulikuwa na mifupa kabla hii nini itengenezwe.
What? Yes.
Sasa hapo nilitolewa na walevi because nimewekwa huko, niko na maskaa, niko na nini. Wenye niligonga mimi nikianguka hatukuwa hata na watu, hata gari hakukua.
So after wamekutoa nguo zote, chenye unajaribu after wamechukua kila kitu, wakakudump ukiwa naked.
Waka amenitoa nguo, akanipiga, akanikata, mimi nikazirai. So nilitupwa hapo kwa hiyo mifupa. Mahali kulikuwa na mifupa hapo roundabout.
What?
So Mimi hata nitupo hapo, nilikaa hapo. I was told by doctors ati watu walikuwa wanapita hapo walevi ndio walikuja wakasimama wakikojoa, ati nikatoa sauti wakuja kuchungulia.
Wow.
Alikuwa anasema nilikuwa kitu kama saa 6 ya usiku.
My God.
Remember, sina nguo, I'm bleeding, I'm there and out of God's deeds, ama mambo ya Mungu tu niseme hivyo, sikuwa nimeaga.
Yes. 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 Wow.
Walevi wakanichukua wakanipeleka Mama Lucy.
Yes. Wow. Walevi.
Walevi, mark my words, walevi wakanipeleka Mama Lucy. Sasa walinifikisha Mama Lucy, kuulizwa huyu ni nani, walisema hatujui, tumempata kwa mtaro, tukasema tulete, and they left.
So walikupeleka Mama Lucy ukiwa naked.
Well, I was naked.
Hey.
Nimepelekwa Mama Lucy nikiwa naked, hanijui.
Wow.
Kuulizwa venye wamewasa, tumeokota kwa barabara kama amekata katwa hivi, venye yako hata nguo hana. So wafanye nini? They give me the first aid.
Yes.
Nikalala huko, asubuhi nikapelekwa Kenyatta.
Wow.
Now funny enough, nimepelekwa Kenyatta. That was in October 2011. Kenyatta was on strike. Kama mimi nimepelekwa Kenyatta, na hakuna madaktari.
What?
Amenipeleka huko, ameniweka hapo casualty.
Ish.
Sasa kuna huyu mzungu alikuwa anatoka, he was called Professor Jani, a doctor from the private wing.
Yes. Yes.
Si akuja akanichukua na mkono yake,
Eh.
akanipeleka huko kwa room yake, akanitibu, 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 akanitibu hadi nikakuwa sawa. That was ilikuwa mwezi wa 10, 11, December, January niliamka.
Yes.
That's when I came back from my senses from coma.
Yes.
Sasa when I come back to my senses, akanipeana kwa general ward. Sasa huku nako general ward wamenitafuta huku watu wetu.
Yes.
Nobody knows where I am,
So even your wife hakujua uko wapi.
including my wife. Sasa hii nayo maneno, because they want to police station kusema kuna mtu tulikuwa tumeongea na yeye akaniambia anakuja. Na askari anasema yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kuongea naye, mtoe mahali yuko. Kwa sababu nimetafuta hospitali, nimetafuta wa mochari, nimetafuta kila mahali, sipatikani.
Yes. Yes. Yes.
Hata hiyo Kenyatta nilikuwa natafuta, lakini najua huwezi ingia private wing.
Yes.
Na tena huko nako ukiuliza majina, nilikuwa nimeandikwa UAM, unknown African male. Sasa unaona? Mimi nikakaa huko.
Kai.
After now coming back to my senses, that's when I called one of my cousins. After nimekaa like after 4 months, no, 5 months. Nikamwambia ni nani? Ni Mwangi. Mwangi mgani? Mwangi wenu. Hai, akazima simu.
Eh.
Kwa sababu nao walikuwa wamenitafuta huko kote wamenikosa.
Labda hata nadhani hauko.
That's what they were thinking.
Eh.
Sasa niko kuzima simu, akapiga yeye mwenyewe. Akaniuliza sema yeye ni nani? Mimi ni Mwangi. Mwangi mgani? Wenu. Sasa niko na ile sasa ni kama naona kama tatumia lugha gani? Ni kama ananidharau sasa ya maskini.
Oh.
Kumbe na yeye anashindwa kwa sababu alikuwa amemaliza na mimi.
Eh.
Wanashindwa huyu anaweza kuwa ni mtu anajifanya ama namna gani.
Yes.
So he was in Nairobi town. Akaniambia aje, ni wewe uko wapi? Huku wapi shule? Unajua akili haijazoea vizuri. Hebu patie huyo mwenye simu. Akaongea. Akamwambia ni Kenyatta, fourth floor. Sijui wing B. Huko ndiko wako. Hakumaliza dakika 10. Sijui kama alikuja na pikipiki, I don't know.
Yes.
Mimi nikamuona. So when I him nilimwona ameleta daktari.
Yes.
Mimi nikashangaa. Sasa hiyo naona amenona, amekuwa mweupe, nini unajua pale Kenyatta ile sura zinakuanga huko.
Yes.
Mungu tu, God forbid.
Yes.
Sasa when he came, hiyo ndio maana sasa alikuja akaniuliza nini kuliendelea. Mimi sikuweza kumuelezea. Nilimwambia tulikuwa na huku Nanyuki, tukapitia sijui Kisumu, sijui tukapitia wapi. Unajua aliniangalia hivi karibu alie.
Wow.
Because memory imeenda. Kuna kitu nakumbuka.
Yes. Yes.
So now that's when I called my people. Kapiga mama yangu, kapigia baba yangu, kapigia my cousin. Kumbe wote hii wakati wote walikuwa jana mazishi ya my sister's husband.
Sasa wako hapo kwa boma hapo nje kwa mama wanaulizana aje.
Eh.
Kai, kwani mtoto wetu alipotea? Huyu naye mwingine bwana yake naye amekufa. Kwani kunaenda aje?
Yes.
So walikuwa, they were gathered there on my mother's area.
Yes. Mm.
So wakati hiyo simu ilipigwa, venye walikuwa tu ndivyo walikuja, waliamuka tu, hata sijui walitoa fare wapi, I don't know.
What about na your wife? Alikuja na wao?
My wife was still here in Kariobangi.
Okay.
Alikuwa amehama huko.
So hakujua anything. Sasa hiyo hata elewi mambo.
Hata haelewi. So venye nilikuja, venye walikuja wakajua mahali niko, they informed her.
Okay.
Kama venye walimwambia, ndiye alikuwa anakuja Kenyatta every day.
Eh.
Asubuhi saa 4 kuniosha, kunipea chakula.
Eh. Eh.
Na saa 7 na mama saa 10.
Mm.
Sasa si watu wameanza kujua sasa, including my friends sasa. Si mpaka bibi yako anafanya amejua na watu wenu kwa msinivu. So nikaanza sasa nikaona kuna mtu anakuja niletea mkate, mwingine maziwa. Before then sikuwa nakula kwa sababu hiyo muda yote nimekaa pale ICU. Tumbo yangu haikuwa na nguvu ya kushika chakula juu nilikuwa napatiwa pesa na chakula na mpira.
Okay.
So nilikuwa nakunywa hata kama ni maziwa na hara mbaya sana, kama ni nini.
Mm.
So you can imagine huyu mtu hakuwa anakula na hana watu wao. Sasa ukijiharia unakaa tu na hiyo uchafu yako.
Okay.
Ukijiendea anything, kujikojolea nini. Hata ikafika mahali nikatolewa kwa kitanda nikawekwa chini kwa floor.
Wow.
So you can imagine umejikojolea mahali kuna floor venye inakaanga.
Okay.
It was so dangerous and very painful.
Yeah. Yeah.
But that's when one of my dad
Mm. Mm.
akakuja akamwambia, huyu anakuaga hapa kwa nini anajikojolea? Akaambiwa mpatie kitanda immediately.
Immediately. Mm.
Hata sijui itolewa wapi.
Mm.
They came with it. Sasa hii kitanda nayo hapa katikati ilikuwa imekaa aje, lakini ilikuwa mzuri. Sasa nimepanda juu, nimepanda juu.
Eh.
The following day wakanipata kwa hiyo kitanda, ni kama hakuna mtu juu nimeingia aje hapo katikati hivyo.
Eh. Yes.
Akauliza kwani alienda wapi? Ako hapo wapi? Kwa hiyo kitanda. Hey. Kuangaliwa niko hapo. Akapiga kelele tena, endeni umletee kitanda mzuri.
Eh.
So that's when they saw the seriousness. Eh?
Mm.
Because walikuwa wanasema ile pesa hiyo mmenye nimetumia sasa ni mingi sana, hata hujui kama mtalipa.
Mm. Eh.
Eh? So, those wordings, they are there.
Mm. Mm.
Haya, wakuja jioni, hayo nimeona jioni hawakuja, wakapata nimepatiwa kitanda, niko na kila kitu.
Mm.
Then daktari akasema au tulimpatia ruhusa lakini hajaienda. Akauliza unampatia mtu mwenye hatembei ruhusa aje? Aende wapi?
Yes. Si ndio?
I'm not walking, kuna kitu najifanyia.
Mm.
So nikakaa like one week hapo kwa hospitali. After that one week, my cousin akakuja akauliza, akikaa hapa mnamfanyiaga physiotherapy? Yeah, tunamfanyiaga. Ah, sasa amekaa huko kwa sababu ya physiotherapy peke yake. Kama anasema kichwa iko sawa. Mimi nikauliza kichwa iko sawa. Akasema kuna mahali mimi kuna niuma. That's when my cousin came in. Akamwambia sasa tunafaa kumchukua tumpeleke kwa physiotherapy. Sasa ikaulizwa ni pesa ngapi?
Mm.
Ndio they said 3.4 because of the private wing and the general ward I think 800,000.
Ish. Yes.
Okay, 800 was to be paid by NHIF by then. But the ile ingine ya they said it must be paid by cash.
Yeah. Mm.
So hata wenye walikuwa wanakuja kuniona because I'm asking them question now and then, nitatoka saa ngapi?
Mm.
Ukikuja kuniona kule tunaenda naye nyumbani.
Okay.
So ni kama wakaacha kukujanga sana.
Oh.
No, that ego huwa inasumbua mtu.
Mm.
Sasa nikakaa nikakaa nikakaa. Naye my cousin akaenda akafanya kaharambee haraka.
Yes.
Sijui ilifika pesa ngapi, mimi I don't know.
Mm.
Unajua nilikuwa huko mimi. Akaongezea hiyo ingine.
Eh.
Mimi nikakuji NHIF ikalipa hiyo ingine.
Mm.
Nikakujiwa, nikaenda nyumbani.
Mm.
Sasa mwenye ameenda nyumbani nimetolewa na wheelchair. Toka huko juu mpaka chini.
Yes.
Kwa gari yenye ilikuwa hapo ni one of my friends. Watu walijua sasa.
Mm.
Nilazwa kwa kiti ya nyuma.
Mm.
Kiti ya nyuma nikalazwa, napelekwa hadi kwetu nyumbani. Kwa sababu gani? Nairobi singeweza kukaa.
Kai.
Kutembea ni shida.
Mm.
So ya Nairobi saa hiyo singefikia kwa sababu sasa ningekalia hapo juu.
Yes.
So I went home. My wife ananiambia tuende, tukakaa naye huko. Sasa kumbuka huyu bibi hajui mtu huko.
Mm.
Huko hajui mahali mtu anaenda kibarua wapi.
Yes.
Hakuna venye anajua.
Mm.
Na mimi niko mgonjwa na alikuwa na mtoto mdogo.
Mm. Mm.
So what do I do?
Tulikuwa tunakaa hapo, siku inaisha. So there are some friends of mine when nirudisha laini yangu, walikuwa wameanza kunipigia simu. Hata sina namba za watu. Naambia, "Ah, ni fulani fulani, hata mimi nilikuwa cheka, hata nilikuwa nimekufa." Wajua mtu akiwa na hiyo shida ya akili. Ukatoka anything. Hata nilikuwa nimekufa and sasa nilifufuka.
Kai.
Mtu anauliza, unasema nini? Nimekuwa kwa Kenyatta nilikatwa kichwa. Sasa ai, tunaongea nini?
Kai.
Eh, nakuwa nimekatwa kichwa hiyo wakati yote. Eh. Unajua even the way you are wording, mtu anashindwa what is wrong with this guy?
Huyu ni nani anaongea? So hata hii time ukitoka hosi sasa ulikuwa ushafanyiwa operation ya kichwa.
Eh, nilikuwa nimeshafanyiwa wakati niingie ni koma sasa.
Walikuambia ni nini kwanza ilikuwa imegonga?
Ilikuwa imeona hapa. Kama ilikuwa imegonga, nikaingiza damu ndani.
Eh. Kai.
But God is good because those doctors, Mungu anawatumianga. Walifungua yote hivi. Siona nimepasuliwa hapa nyuma.
Eh.
Ikafunguliwa yote hivi.
Yes.
Sasa kufunguliwa yote, ndio niambia ati waliosha.
Wakaosha kichwa ndani.
Kosa kichwa ndani.
Wow.
Mimi sijui inafanyikaga aje, mimi I don't know, but it was done to me. Sababu yenye nilikuwa nimegongwa hapa na hizo machuma, there was some leaks inside.
Eh. What about nini now after umetoka ulikuwa unasikia uchungu na ndani?
No, sikuwa nasikia. Nafikiria that's when I was in that ICU for that long. Sikuwa nasikia uchungu.
Okay.
Ile kitu nilikuwa nayo ni manywele kubwa na madevu.
Oh.
Zilikuwa zimekuwa kubwa huku. Unajua hiyo muda wote ni mingi sana.
Yeah.
But God is good because one of my cousin alienda wakati nilikuja General Road akasema ninyolewe. Na ninyolewa, akakuja akaninyorea huko. Unajua sitembei, akakuja akaninyorea huko.
Yeah.
And things were good to go now.
Bibi alishtuka after amekuja akakupata.
Of course alistuka sana ndio akaniona kwa sababu by that time my first born wakati nilipata accident was around one month. Sasa hata wenye walikuwa nasema ati anaweza chora niuliwe, hangeweza. Kwa sababu sasa mtoto ni mdogo, she was relying on me.
Yes. Yes.
So you can imagine mtu kama hangefanya kitu kama hiyo, hangeweza.
Angeweza. Yeah.
So you just assume some allegations. Hata wakati wenye nilikuwa nimepotea, nilikuwa ya dola, aliambia baba yangu ameniambia kuna dola. Walienda Kenyatta police station wakaandikisha statement. Sasa kulingana na communication kunasemekana wewe ndio ulikuwa tumeongea nawe wa mwisho, ati mtoe. My wife now. Akamwambia mimi siuzi huyo baba ya mtoto wangu.
Eh.
Sasa unaona? Akaongea na wao akaambiwa ripotingi kila siku kila siku kila siku. Sijui alienda siku ngapi wakaona yeye she is not involved. Sasa akaambiwa acha. Sasa hata hao kuna kitu walinisaidia hao.
Okay.
Sasa
Mko naye nyumbani.
huyo oh, tumeenda nyumbani sasa.
Sasa mmeenda naye nyumbani bibi.
Sasa tumeenda nyumbani. Hajui kulima, hajui nini. But Mungu ni mzuri kwa sababu alimpatia idea.
Okay.
Hii pesa kidogo kidogo natumiwa na watu hivi, 100 200,
Yes. Eh.
ananiambia nimpe. And kwa sababu mimi hakuna kitu nafanya, sivuti sigara, sifanyi nini, hakuna kitu nafanya, yeye ndiye ananunua chakula. Nilimpatia it was like 2000. Alienda akanunua unga. Kuna unga ilikuwa inaitwa soko ya kupima hivi kama ilikuwa inatoka 450 or 250, I don't know.
Eh, eh.
Hiyo akanunua, alafu akanunua nini ingine? Na yani tuseme food stuffs. Alafu akaenda yeye mwenyewe akanunua cabbage, sijui na nini ingine. Akaniambia hii ndio utatupia pesa. Nikamuuliza aje?
Yes.
Sasa alikuwa anafanya kazi sana kwa sababu alikuwa anaingia nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba huko, lakini alikuwa anauza.
Eh.
Hata watu wakisikia ni bibi yangu mwenye alikuwa na accident, so hata they promote, nanunua tu.
Eh, wananunua tu. Alikuwa anapika ama?
Hapana, hii cabbage mzima sasa alikuwa akiwauzia, alikuwa anapigia.
Oh, ana nini akiwauzia.
Sasa akisikia ni bibi ya Mwangi wanampea tu.
Yeah.
So now that's how I survived until one day nikafika and imagine nilikuwa naenda physiotherapy. It was on Mondays and Thursdays. Nachukuliwa gari ya kunitoa hapo nyumbani nipeleke Murang'a ndio nifanyiwe physiotherapy. Umekomboa hiyo gari, hata alikuwa ananilipisha very cheap 500 na ningoje nimalize. Huko nako tulikuwa tunalipa sijui 250. Imagine nilikuwa nakosa hiyo pesa.
Kai.
Pengine mtu anakuja niambie twende nikupeleke, lakini peleka tukifika kwa sina pesa ya kulipia.
Kai.
Niambia sasa juu tumekuja nifanye nini? Nataka nilipia tu. Alafu tunarudi. Sasa tukifika uko na kitu ya kukula? Sina.
Yeah.
Life was so difficult, eh?
Yeah.
And tuliendelea hivyo, tuliendelea hivyo. And Satan is real, let me say this.
Okay.
Because She exists but haezi shida Mungu. I don't know what got in my wife's head. Aliniambia, si unakumbuka ulikuwa una save kitu ilikuwa inaitwa Bo Pension Plan? Nikamwambia eh. Akanipeleka huko Nairobi. Tukaenda tukaangalia kuna pesa, nikaona there was like 120,000 by then, it was a lot of money.
Wow.
So nikaambiwa sitapewa yote. Nikapewa like 100. Nikapeleka yeye Kariobangi.
Yes.
Kumchukulia duka na nyumba.
Yes.
Sasa tumekuwa sasa tumerudi Nairobi.
Yeah.
I mean, I don't know what begot her, sijui. Nilikuwa nampatia ndio nipee pesa ya kwenda clinic.
Yes.
I don't know what begot her, but it happened. Alikuwa anipea pesa wiki moja, wiki mbili.
Yes.
Lakini things happen in this world. Because siku moja nilipata amenifungia nje.
Your wife now.
Yeah, amefunga.
Mwenye umewekea kazi na duka.
Yeah. Sasa si unajua amepata pesa sasa.
Yes.
Amenifungia na nje.
Yes.
I never bothered. Na ameacha mtoto hapo. Katoto kadogo by then analia huko.
Okay.
What do I do? Kajifanya tu mjinga. Another time sasa nilifanya nikasirike mbaya sana. She came with a man.
Yes.
Askari kwanza nilikuwa namjua.
What?
Nikampata kwangu. It was on a Sunday, I remember.
Okay.
Mzee kumwambia mimi nimekuja kuona mtoto wangu. Hata sina shughuli na wewe. Niambiwe nitoke ama nipigwe.
Na huyo policeman. Na ni nyumba yako.
So what do I do? Sina tabia na mikwaju mbili hiyo wakati.
Yes.
Sina nguvu ya kupigana.
Yeah.
I had to leave peacefully. Venye nilikuwa nimesimama tu nikaenda. Nikaenda kwa another, kuna rafiki yangu alikuwa na bar and restaurant.
Yes.
Alikuwa na room. Nikaenda hapo nikamwelezea nimeenda ikamfanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia nimekupea ile nyumba ukaange huko hadi upate pesa ya kukomboa nyumba yako. Na kukula mimi nitakuwa nafanya nini? Akaniambia chakula utakuwa unakula pale kwa butchery. Ukitaka githeri unaitisha, nyama unaitisha hapo unachanganyikiwa, but I have given you nusu kilo kila siku.
This woman ambaye mlipendana sana. Naye imefika this point now anakudump na analeta another man kwa nyumba yako.
Because Haya.
A police officer.
Sasa
Sasa yani anafanya hata afiche sasa.
yes, unajua mtu akikudharau hakuna kitu hawezi kufanyia. Mtu akikudharau hakuna kitu hawezi kufanyia.
Yes.
You see now I'm not getting money.
Yeah.
Unajua kitambo nilikuwa napata pesa mingi sana.
Yes.
10,000 leo, kesho tano hivyo. Kesho pengine nilikuwa mingi kwa nyumba, maisha nakaa yenye nataka, kazi iko nazo za kuja za kuuza blanket na whatever nimemwekea. So this time round I'm like a tissue.
Uko tu.
Niko tu hapo hakumsumbua.
So alikuvalue ile time ulikuwa unaleta pesa.
But let me use that statement.
Si ndio? Kwa sababu sasa ile time ulikuwa unaleta pesa, si alikuwa na wewe na upendo ilikuweko.
I had a lot of value.
But now that uko kwa problem, wewe ni gunia, unajaza nyumba bure.
Mimi najaza nyumba bure, hakuna kitu nafanya. I'm just there requesting for fare.
Yes.
Na pesa hiyo yote mimi nimepea.
Wow.
You getting the point?
Si ndio najua hii yote umempea.
So what I did after getting kumuona hapo na hiyo mtu, mimi nilienda nikaambia wazee hapo kwa hiyo. Akaniambia kaaga huku.
Yes.
Mimi nikaendelea kukaa hapo, nikakaa siku ya kwanza, sina kula na kunywa hapo. Siku ya pili, siku ya tatu nimekutana na mzee mwingine alikuwa anaitwa Mburu. Alikuwa na gari. Anaenda town huko karibu. Nikamuuliza sasa Mburu, mimi nilienda hivi na hivi. Akaniambia ati hata siendagi clinic. Kwenda clinic pale Guru Nanak. Every day. Sasa akaniuliza kwa nini uniambiangi? Sasa nimekuona saa hii. Akaniambia ingia kwa gari saa hii. Nikaingia gari hapa mbele. Akanipeleka hapo Guru Nanak. Ni pesa ngapi? 1500. Shika enda ulipe. Ukimaliza unipigie simu nipitie hii. Nakuja akinichukua. Kaenda nikamaliza. After 2 hours nikampigia akaniambia hata niko town niteremkie hiyo. Kiti hapa mbele akaniwekea. Nikiteremka hivi tukaenda tukamchukua, akanichukua. Mchukua tukaenda kwa nyumba. He gave me 500. Nipatie ile customer ya nini? Ni mahali ya kulala. Akanipea 200 akaniambia kesho ukiamka unipigie simu. I used to do that na nikasurvive. Tena marafiki wangu wakinipata hapo sasa, they were even giving me money. Sasa nikiwa nimekaa hapo, there's a client who called me. Niambia Mr. Mwangi, habari mzuri sana, ulienda wapi? Mimi niko. Sasa nataka unifanyie registration ya kampuni. Pesa ngapi?
By then sikuwa expensive. 25 25,000. Mbili, hiyo ni ngapi? 50. Sasa uko wapi? Ama nikupigie kesho. Mimi nikaachana naye. Sasa nikiwa hapo masaa ya jioni, it was around saa 3. Nafikiria apigi. Basi niko wapi nakupigia simu leo, uko wapi? Niko Kariobangi. Sasa alafu mimi niko 44. Sasa kuna mahali kuna bar kubwa hapo 44, sikumbuki inaitangwa aje. Akaniambia si ukuje hapo saa hii. And because there is money, mimi sikumwambia ati nimeumia ama nini. Nichukua gari kaniweka huko. Kufika hapo nichukua pikipiki kanipeleka hapo. Sasa mimi nikampigia simu nikiwa hapo kwa gate. Uko wapi? Eh, niko mahali fulani fulani siku ingine. Nikamwambia fanya hivi kwa sababu kuna watu wengi, toka hapa nje ndio nikuo. Wenye alikuja akaniona. Mwangi, ni wewe? Eh, ni mimi. Ulienda aje? Akaniambia wewe ingia tu kwanza tuongee. Tukaenda tukaongea tukaongea, nikamwambia venye kulikuwa kumeenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia pole. Alafu alikuwa na mzee mwingine akaniambia kampuni tunataka kuregister mimi na bibi yangu na huyu mzee. Mimi na mzee huyu kampuni moja. Huyu na huyu mwingine na bibi. Tumweke hapo. Haya sawa. Haya, tuliongea pesa ngapi? 40,000. Sawa, haina shida, leta simu. Kaekewa. Sasa utakula nini? Nimeshaingia. Sasa utakula nini? Nikamwambia mimi I cannot choose what to eat. Lakini kama ni pombe mimi sikunywi. Ndio nikaletewa Bikana. Hiyo mkebe. Nikakaa nayo, nikakaa nayo, nikakaa nayo. Sasa mimi nirudi kwa nyumba, hata nimechukuliwa taxi ndio nirudi.
Yes.
Nasiomea my station, nichukuliwa taxi nikaletwa.
Yeah. Yes.
Sasa wakaenda wakakaa like 4 days. Wakanipigia simu. Wachana hizo kampuni tulikosana na wao. Na pesa nilikuwa nimelipia. Nilikuwa nimelipia moja nikabakisha moja. Hiyo ingine imebaki jisaidie nayo. Mimi sitaki hiyo kampuni. The wife, the bibi alienda. Alikosana na bibi. Sasa hiyo sasa sikuwa nimeregister. Naambia ingine imebaki na hata hiyo tafuta mtu uuze. Hatutaki biashara hiyo. Eh, na pesa ikusaidie.
Eh.
Mimi nilikuwa nimetumia kitu kama 15, nilikuwa na 25. Niambia nisaidie. Nikachukua kanyumba kingine kalikuwa kanatoshana na hapa. Nikalipishwa 1500.
Katoshana hapo hivyo kwenda hivyo.
Kutoka hapa kwenda hivi.
Oh.
Kanunua godoro, blanketi, kitanda, whatever. Nikaraise, nikaingia kwangu sasa.
Eh.
Nikaingia nikafanya fanya kazi, nikafanya. Hii niliambiwa niachane nayo. Nikafanya fanya kazi, mtu mwingine akanipatia 6000. Nimregisterie business name.
Yes.
Used to be registered with 800 kitambo. Mimi nikaenda nikanunua kasufuria, kanunua kasofa, kanunua nini. Si nikaanza kutoka kwangu.
Eh, kwa nyumba yako yenye huna stress.
Sina stress, sina nini, sina nini. Kukaa hapo nikapata one of my neighbors anavuanga nguo. Kama utakuwa unanilipisha haja mimi sifanyai kazi. Akaniambia hata anaweza kufulia bure.
Yes.
Mimi nilikuwa napata 100 nampea, 200 hivyo nampea. Nguo zangu zikipata uchafu nampatia.
Yes.
Naenda navua.
Yes.
And the life was like that. Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Na nikaanza kupata nguvu. Nikaanza kutembea. And God is good because I've done physiotherapy. Nimeifanya, nimeifanya. Niko natembea miti mbili ya huku. Nikakuja ingine hapa. Na natumianga hii moja.
Kwa sasa unatumia hii moja.
Hii moja.
What about your wife? Venye tu hiyo kitendo ilifanyika yale, alikuforget?
No, she just forgot me about me and
What about the child?
anakaa na huyo mtoto. Lakini saa ingine unajua ni mkubwa sasa.
Eh,
Anakaa naye lakini anakuja kwangu.
mtoto.
Unajua when you are in disability, mtu anaona kama ni mtoto, anaona atakuwa anakusumbua bure. So anakaa na mama yake, in case of anything ananipigia simu. Anambia daddy school fees, daddy iko hivi, daddy iko hivi. So wakati niko na kitu namtumia hapo hapo, ama namwambia ngojea 2 days namwekea. Yeah, because that is your brother, kwani tunaweza fanya hapa? Yaani ni wako. Hata anajua kwetu nyumbani, hata anaenda peke yake. Sasa ni mkubwa. He is a very mkubwa. So venye alienda tu hivyo, I just forgot about that. Mtoto ndiye wangu. Yeah.
What about the guy? Kwa sababu ukiangalia vizuri venye umeeleza, hata after ume gain your mind na hata umerudi kule, the guy your best friend mwenye alikufanyia hivyo, umaipatana tena ama mlikuja mkapatana?
Hebu kwanza sikiza. When I went back to that area, kuulizia kwenye nakuanga, najua sasa sikuwa na namba yake. Niliambiwa hata alikuwa anasema ati nilikufa, hata nikawekwa kwa mtaro.
Your best friend.
How can that coordinate? The statement from people, sentiments from people. Ati walikuwa wanasemanga nilikufa, nikarushwa kwa mtaro.
What?
He used to go to those people.
Yeye ndiye anasema sasa.
Yes, he himself.
Oh my God.
Hata aliulizwa na my wife akasema huyu alikufa na akawekwa kwa mtaro. Huyu mwenye kupotea. He told me that one day. So he had that connection. And I swear he had it. And I swear he had it. Huyu ndiye alijua ile kitu ilikuwa inakula.
Huyo ndiye alijua.
Huyu ndio na ndiye alifanyia hivi. I can see it without fear or favor.
Yeah.
Huyu ndiye alifanyia hivi. How come ninakuja pande ya kwako? Hiyo siku napata accident na watu hawanijui. Then from there wenye kumpiga wananiita pesa fulani. How comes? Alafu you can see the statement ilikuwa na pia rafiki zake. Huyu alikufa.
What?
How can you tell somebody's wife like that? Akalitupa na akaweka kwa mtaro. What is that? Mahali walikuwa wameniweka. Unajua mdomo ya mtu ndio inakula mtu. Unaona?
Eh, si ndio?
Labda aliuliwa na akawekwa kwa mtaro. That's what they thought I'm dead.
So hata wewe kwenda missing walijua wameenda hivyo.
Of course they knew, walijua sasa wewe tumeshamalizia. Na hakuna kitu umefanyia mtu, ni kunyang'anywa unanyang'anywa. Si uninyang'anye. Hebu niambie, hii glass yako nilikwambia naitaka. Si nikunywe maji nikupe. Hiyo vita ishe.
Si ndio?
Nitanunua ingine.
Si ndio?
So akakuja akaniletea mashida hii mingi, my disability sasa nimepata kunirudisha nyuma kimaisha.
Yeah. Na
Actually mimi nimekuwa na mashida mingi sana.
After sasa mlionaona naye ana kwa ana.
Yeah, there's a day I met him in town, eh?
Yes.
Nairobi town center.
Alisema nini ama alireact reaction?
Actually nilimpata pale kwa Kenya Power hapo.
Yes.
I was proceeding to Sharia House. Pole pole tu, pole pole tu na mikwaju yangu. Nikamwona amekuja. Habari yako? Mzuri sana. Bado huko unafanya kazi? Na bado niko tu nafika na hapa kuna mtu mwingine sijui nini kama si unipe 100 nipate fare kwenda nyumbani. Ananiambia hana. Na nilimwambia Mungu ndiye anapeananga, lakini your acts, matendo yako ni mbaya sana na utakaa bila pesa. Hata kuwa ukipata unapeleka tu kwa baa, ukipata unapeleka tu kwa baa, na mwisho mwisho unaweza pata uko na shida mingi. By the way, hata wife yake alienda. That's what I was told. Because of this incident.
Wacha.
Alienda, yes, alimwacha.
Wacha. Haya.
You saw, hiyo rumor ilienea kila mahali. Bibi yake alienda.
Yes. Pia yeye bibi alienda.
Yeah, alienda. Instantly wakati wenye mambo ilianza.
Yeah.
Alimwacha.
So kumaanisha hata ile pesa ikumsaidia.
Haikumsaidia. Alikunywa tu pombe ikaisha. Na by the way, let me tell you one thing.
Alikuwa
Mwana mtu akiongozwa na pombe, you can't go far.
Pombe.
That's why you see those rich people when they meet, wanakunywa tu Guinness mbili, unasema ati ni kulewa.
Yeah.
Si kulewa, hakuja kutafuta ulevi. They come there for deals. Ndio hawezi enda kwa ofisi ya mtu aanze kusema venye wanauza mashamba. They come there for deals. Na wanakaa mahali hakuna kelele.
Yes.
You see, unashinda wale watu wamekaa 3 hours na pombe mbili. What are they doing? Wewe unakuja unameza hii kanusu pa, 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 unaanguka hapo kwa mlango because your head is empty. There's nothing that you are thinking. Lakini unaenda hapo kupata wanaume wamekuja kama watano.
Yeah.
Wameweka nyama kilo 3 unashindwa hiyo hata watamaliza. Wanakaa hapo wanakula ya kwanza, wengine wanasema tuwekea tumbukiza because hawataki kunywa pombe ndio walewe. No, they are there for business. Kuna kitu wanachora.
Wana discuss business.
Yeah, of course, they are discussing about business. Yeah, wataimport mzigo wafanyie hivi na hivi. Lakini wewe kuita ati ununuliwe, unasema nimeisha. Unampatia mzima. Mzinga ndio akufe.
Muongezee.
Because you don't have this.
Ndio akufa.
You see, unajua, okay. Literally, I'm not saying that.
Ndio akufa.
Wewe ndio unataka kujua, si ndio? You know, in the mindset of a rich person, anaona wewe kama mtu kanataka tu muongeze ingine.
Eh.
Na sasa hiyo ni makali.
Yeah. Kai.
Ni ulimuita 50 ya unaekea makali of course.
Eh.
Ukisema kumwambia imeisha, mwekee ingine mzima sasa. Utafanya nini? Acha kumsumbua.
Mwekee sasa nini?
Wacha kumsumbua yeye aanguke hapo.
Mwekelee nini inaitwanga nini ndio aweke mguu?
Yo, ile kile.
Crate.
You see now, sasa huyo mtu hakusaidii.
Yeah.
But them themselves, there's no way you will get a rich person akiwa ati amelewa, ati anataka kutembea hawezi. They take 2 to 3 beers. Lakini hapo nyuma kuna makaratasi. Unashindwa ni ya nini?
Eh.
They are discussing business with the other fellows. Na nataka mahali kuna kelele na napiga simu yake loudspeaker wanaongea hapo wakidiscuss like 2 hours. Wewe unaweka 30 bob ya kufresh. You can just imagine.
Now, your best friend amekubetray kwa sababu ya pesa. Your wife also amekubetray kwa sababu ya condition.
Yeah.
Your life imekuwa ikimove on aje? You are surviving, yeah.
Imekuwa mbaya sana. It has been so bad. Because actually I was neglected by everybody.
Mama yangu ndiye alikuja. She stood with me, my mom. I remember there's a day I went home. Alinivulia nguo, akaniwekea maji ya kuoga, akanifanyia kila kitu.
Wow.
Na sasa hiyo ananiletea maji ya kuoga juu siwezi beba. Mahali kwa kitanda yangu iko hapa. Ananiwekea karai hapo na kakiti ya plastic na kalia kwa kiti naoga, naingia kwa kitanda, ananitolea nguo. My mom, huyu ndiye hawezi niacha. Hawa wengine wote wachana na wao, maybe my mom and my children. Na watoto wajui ni wagani wanaweza baki na wewe. So the most person I can say is my mom.
Your brothers.
He, atakuja kuona leo, kesho yako, siku ingine lazima simu. That's the nature of human. Hata unaenda nyumbani huko kama umeenda Christmas, usipojichunga utalala huko, utaachwa huko, unaweza fanya vibarua. So hata hakuna haja ya kwenda, kaa tu mahali huko. It's a family gathering for what? Blah blah blah. Why don't they do a video call? Because sasa ukienda huko utaona nini?
Yeah.
You are not working, you are just there.
Yeah.
Huh? You can just imagine.
Yes.
Na hakuna haja uachwe huko ukae 3 months, ulikuwa unaenda kufanya nini? And do you know watu wa ushago, they are the same. Jana na leo na hata wakati itakuja. They must ongea mshahara ya mtu wa Nairobi. Huyu alikuja fare yake kaishia huku. Anafanya nini? Usirudi kwenye anakuwa. That is very normal. Unaona? So badala uende hapo wakati huna pesa anza kuongea, usiukae hapa. Yes.
Yeah.
Na sino wewe unaweza niambia ati unanitia ng'ombe, tukule ng'ombe na mimi sina fare. Yes, atakutumia kuja alafu na ya kurudi.
Atakuacha hapo.
Ataniacha hapo. Ataingia kwa gari yake apige key waende. Na kuna bibi yake na watoto. Ama kwambia acha nikuje. What do you do? Unakaa huko. Na ukiwa hapo ukienda uuze hata kama ni nyanya shilingi 10 na upate pesa yako kukula.
So kama sio this your friend mwenye alikusaliti, sahii ungekuwa mbali gani?
Haya, sasa kazi kama sasa nilikuwa nimemaliza my law degree, the school of law nilikuwa nimemaliza. Sasa hiyo could be having a very good clients. Nilikuwa niko mbele sana. Haya, I had even established some of them in one of the companies. Kampuni mbili ama tatu hivi, lakini sitataja. And they were doing very well in Mombasa Road. And I had a lot of premise, a lot of promise with them. We shall take up the matter. Because nilikuwa nafanyia kila kitu. Hata hiyo swali mimi ni register my personal. So walikuwa wananiambia toka hapo wewe fanya degree. Utakuja utakuwa tupatie ofisi hata huku pande. Haina shida. Supermarket kubwa sana Mombasa Road. But now that one happened. So nikukaa tu na because I always tell God it's good because niko hai.
Yeah.
Hii ingine yote Mungu ndiye hupanga. And there was a reason yenye ilifanya nisikufe.
Yes.
There was a very big reason. It's only that they cannot be revealed to me. Ati Mungu akwambia ati nimekuwekea hii.
Yeah.
Juu unajua unaweza kumwambia sasa nimeteseka sana nipe. So you have to wait.
What about now saizi, sahi at least ndio unaenda kuheal mdogo mdogo na heal mdogo mdogo.
Yeah.
Sahi maybe umeanza kurejea kwa biashara yako ama what are you doing right now?
You see what happened, eh? Nilikuwa nimeanza kuuza Crocs na toys.
Yes.
Nikaachana na Crocs, nikaspecialize na toys. Toys nikaona ukinunua toy hata kama ni 50 unaweza uza 100. So it is giving you almost 100% of the profit.
Yes.
So sasa nikiwa kwa hiyo harakati ya mashughuli, I developed another problem of nerves. Ikarudi. Na ikarudi na very severe way, sikuwa naamka. Sikuwa naamka.
Yes.
Sasa nikienda kwa choo kama hii ingine ya kusquat, hapo labda nipige nduru. Ngoja nitolewe. So I had to consult na nikaenda Kikuyu.
Okay.
Nenda huko nikalazwa huko for like 2 months. Nikakaa huko, nikakaa huko, nikakaa huko. Bili ikakuja, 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 ikanifika mamia, NHIF saa hailipi. Niambia italipa 7,000. So one of my friends alikuja akaniambia twende nyumbani. Kamuuliza aje na sijalipa. Niambia tulikulipia. Aje, let's go home. Mimi nikatoka nikakuja. Kufika kwa nyumba, nikaambiwa nilale hiyo siku. Hata walikuwa nafikiria nilienda, nikapatia story. Enda ulale hiyo siku na kesho utafuta pesa ya kulipa hii nyumba. Nasikia nimetoka wapi?
Hospitalini.
Ah, niambia nini? Leo na kesho. Agent. Mimi nikakaa, kesho yake ikafika nikashinda hapo, the following day nikashinda hapo. And they meant their words. They closed.
Naambia nilikuwa hosi iko hivi na hivi na hivi, wakanifungia.
Agent anakuwa na roho chafu.
Hata sijui wanakulaga nini, I have never understood.
Nikawa navutanga bangi ni.
Sijaielewa. Hata watu wa plot wanamwambia, na sasa na amekuwa hospitali, si umwachie hata kama ni mwezi mmoja.
Yeye ajipange.
Hawataki kusikia.
Eish. Mm.
What do I do?
Mm.
Mimi nikachomoka, nikaenda kwa one of my friends in Ruiru.
Mm.
Tukakaa na yeye, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye. Sasa of late, 2-3 days ago, there are some sentiments nasikia. Najua mwenye macho haambiwi ukitazama. Nikaona hapa something is not going on well. Mtu anakuja saa 5, na wengine ameanza kakitu. And anaongea kuhusu nyumba, rent, whatever. So now niko tu naomba if it can be possible, if I can get the money, I go back to my house.
Mm.
Hiyo nyumba, I have been to that house.
Yes.
Tena huyu mtoto wangu mdogo, niko na mtoto mdogo by the way, wa 1 year 9 months.
Mm. Yes. Yes.
Sasa, do you know I remarried? Naye akanipatia huyu mtoto. I remarried.
Oh. Oh.
Huyo naye,
Mm.
na tumekaa kaa na yeye, ndiye alinikata hapa kando.
Mm. Wow.
Mzi wote, she was so good, so good, so good. Yaani, nasikia mtu mwanamke mzuri. Alikuwa anivulia nguo, anakuja, anakuja, anakuja. Mimi nikaona this is where my life should be.
Yes.
Mimi nikakaa naye, nikakaa naye, nikatoka 2 or 3 years. Na sasa hiyo amepata mtoto. Mimi sijui what happened. One day she came. Nilikuwa nimelala hapo kwa pochi, kwa kiti. Nikapigana kelele hapa na pale, hapa na pale. Unajua nyumba iko sangi vurugu.
Eh.
Mimi nisikia nimekatwa hapa. Kap.
Na nini? Na kisu ama na?
Sijui kama ilikuwa there was a rod of metal. Sijui kama ilikuwa ni chuma kama yangu ingine inakuwa kwa nyumba. Nafikiria ile chuma ndio iliniingia.
Eh.
Ikaniingia wapi? Somewhere here. Wacha ikat. There's a somewhere here iliniingia.
Eh.
Hapa.
Akakukata tena.
Si akanikata.
Eh.
Sasa napiga nduru watu wakuja. No, when you in pain. Damu was sprouting like this. Prrrr. Sasa venye nilipiga nduru watu wakuja, akatoa nguo zote.
Mm. Wa.
Watu akatoka nje. Hai.
Ah.
Hata kutoka nje.
Mm.
Sasa ndio sasa alikuwa amevunjika. Sasa akaniachilia. Kuniachilia mimi nikatoka. Hata sikutembea na mkwaju. Mungu anapea mtu nguvu nyingine sijui inatokanga wapi.
Eh.
I just went bila mtu.
Eh.
Kufika kwa barabara, kaambia mtu wa pikipiki anibebe. Akakataa. Kaambia mwingine akakataa. Juu damu inamwagika huku imejaa kwa kila mguu.
Yes.
Nikaingia hospitali ya kwanza, nikaambiwa hapana, siwezi kutibu.
Mm.
Kaambia basi niandikie referral, akakataa. Nikaenda ya pili, sikuongea na mtu, nenda kama nimelalia kitanda.
Mm. Eh.
Nikaenda straight nikalalia kitanda.
Mm.
Wakakuja wakanifanyia first aid, alafu wakanitia ambulance.
Mm.
Nikapelekwa KU.
Wa.
That is my second wife. Sasa unashindwa.
Wa. Kwani alikuwa anataka tena yeye pia kukuua?
Sijui. The same same spot. Me, I've had gone out of hell with ladies and
Kai. Hey.
me, I don't know. So sitaki mambo ya mtu.
So sasa uko alone.
Wacha nikae na huyu mtoto wangu.
Walikuachia mtoto.
Alinijia mtoto. Wacha nikae na yeye.
So mtoto ana survive aje? Anakula nini?
Mtoto what happened? Eh?
Mm.
Nimwambie zile na yeye.
Mm.
Naye akafikiria ni kunitesa ananitesa. So tuliongea na mmoja wa daycare. Anakuja anamchukua. Whether I have money or not. Anamchukua asubuhi. Si kumpeleka, anamchukua asubuhi. Kitu kama saa 1. Anaenda anakaa naye anampea chakula. So aliniambia I'll be charging you 100. Chakula na kukaa naye. Hata kumfulia nguo. Mimi sitaki kumkosea by the way. Sana kujaga nakaa na mtoto.
Mm.
Nikipata 200 napitia huko, naambia kuleni hii, fanyeni hii, fanyeni hivi.
Yes.
Anafanya hivyo kwa sababu anasaidia, kwa sababu nilikuwa naomba kama naweza pata pesa.
Mm.
Msi hiyo kazi ya toys.
Yes.
Naweza enda nianze town.
Okay.
At least niuzange hapa na pale. Nikipata kama 10,000 hivi ya toys, eh, hiyo pesa inanitosha. Na niseme kama 10,000 ya kulipa nyumba. At least I have some base. At least nianzie kazi hiyo nikiweza.
Mm.
Ni hivyo.
But hata hii kuwa ufanye vitu kama hizo, wewe ni mtu ambaye ni msharp sana, ilikuwa ukuwe na kampani zako.
Okay, I have them already. Actually, even if you go to my eCitizen account, as you know, they are there.
Mm-hmm.
Victor Investment Limited, that's for doing tenders.
Okay.
Javita Property Agency ni ya kuuza mashamba.
Okay.
Gitau Mwangi and Company, those for selling lands.
Okay.
Niko na ingine inaitwa Sunreg Limited, whereby I have been selling curios.
Okay.
But sasa unajua hiyo mambo yote ilikwama because I don't have this.
Money.
And if I can get some little cash, tuseme kama 200,000 hivi, naweza fungua duka, nifungue ofisi.
Yes.
And those itakuwa inanisaidia sana.
Ah.
Kwanza kwa ofisi ukiuza mashamba mbili tatu, ni hivyo, you are stable.
Ah. Ah. Yes.
You are stable.
Yeah. Yeah.
Nayo curio shops ni kununua tu unaweka mahali Thika Road.
Yes.
Ni hivyo.
Si ndio?
Na nayo mambo zingine mzuri, unaona toys.
Mm.
Ile magari za mbao nini, hiyo. Si toys za duka.
Eh. Mm-mm.
Ile magari ya mbao imetengenezwa na mbao, imechorwa imeandikwa polisi, imeandikwa Kenya Police, USA, those one.
Mm. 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 Mm.
They sell.
Ziko na do.
Yeah, ziko na do hizo.
Yes.
Unajua ukienda mahali hata ununue curio shop, ununue kajirafu ka 300, utaenda uza 2,000.
Si ndio?
Because they don't know where the source is, hajui inatokanga wapi. Na mtu amekuja hapo ni tajiri ako nayo, anataka kuweka hapo kwa gari.
Mm.
You just sell.
Yeah.
Kitu kama hiyo sasa. But currently I'm so down. I don't know what to do, but God, I trust in God.
Mm. Yeah. Yes.
That's why I'm coming to this show.
Mm.
At least I say with my friends, whatever they can be having, they come and support me because now my friends mahali nimefikia sasa, afadhali niongee tu kweli.
Mm. Yeah, talk to them. Talk to them. Mm. Ongea.
I have undergone a lot of hard life.
Yes.
Huyo ni mtoto anataka pampers.
Mm.
Huyo ni mtoto anataka kukula. Lazima nimpatie pesa ya kwenda shule.
Mm.
From there, hii nyumba nasikia tumefungiwa tu kwa rafiki yangu.
Mm.
Kama tunaweza pata pesa tu. Me, I can start my own business, nilipe nyumba, then from there be stable.
Mm.
Na ikiwezekana kama ni kufungua ka ofisi kadogo, because siwezi fanya kazi ngumu kwa sababu of disability, sababu physical disability.
Yeah. Mm.
Naweza furahia sana. Mguu nilitibiwa, nilikuwa hospitali, na iko sawa, nerves zilikuwa zimekufa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunaona hata iko na black spots huku, ndio ilikuwa imevunjika huku.
Yeah. Yes.
Ilikuwa imeanza kukua na black spots.
Yes.
Me, I can do my business because I cannot tell the future of my children.
Yes. Yes. Mm.
I can be very happy.
Yeah.
Whatever you can be having, come support me.
Mm. Mm.
I'll be happy and God also is going to bless you.
Yes.
Because mimi nilichagua hivi, my parents did their best, walinisomesha, na mimi it's my time so that they can be able to reward them because they are old, hakuna kitu naweza jifanyia saa hii.
Mm. Mm.
I'm kindly requesting you people, kindly tafadhali ni kwenda come to my aid.
Yeah.
Kama saa hii kulalanga kwa wenyewe na kulala nje, haki si kitu mzuri.
Yes.
It is very very bad.
Mm.
Naomba tu Mungu kama Mungu auguze tu, tuone venye tunaweza fanya, at least I restart my life.
Mm. Yes.
Yeah.
Wow. Nataka upeane tu nambari ya simu ambayo wakikutafuta wanaweza kupata direct.
Ndio. My number is 0718 306 300.
Mm.
I repeat, 0718 306 300.
Yeah. Yes.
Tatoa majina David Gitau Mwangi.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Mwangi.
Thank you very much.
God akubless na naomba afungue njia na mambo yako inyooke.
Amen. Amen. Sure.
Urudi ukuwe kama mwanaume wa kawaida, usimame, hii mti utupe kando, pesa ingie, uendelee na mambo zako.
Yeah, at least kwanza hii kitu inanisumbua sana juu.
Mm.
Huku katikati ya nini? Very painful. Very very painful.
Ya magoti uko ndani.
Huku kwa sasa kuna baridi.
Mm.
I'm undergoing hell.
Mm.
Hata kuna dawa nafaa kukunywa.
Mm.
Juu neuro something.
Mm.
Niliambiwa they are costing 20,000 and the SHA is not paying.
Mm.
It relieves pain.
Okay.
So I don't know, people come to my aid, hata hiyo madawa niweze kununua and so that my life can be able to proceed.
Yeah. Pia nambari tena.
My number is 0718 306 300.
Yeah.
Natoa majina David Mwangi, David Gitau Mwangi.
Okay.
Thank you.
Watazamaji wetu, wacha tu support our brother. Unajua sisi hatufanyangi show za kusupport sana. Sisi tunafanyanga spiritual, eh? But sasa ikifika ni brother anataka our help, pale unaweza, please help him na God atakubless. Ile unaweza. Hatusemi tu mchukue sasa usimamie kila kitu. Mahali uwezo wako upo ndio unacheza kaa wewe. Nambari yake ndio hiyo, na pia tumeiweka kwenye comments. Unamtafuta, unampigia, mnaongea 1 2 3, mnapangana na itakuwa sawa.
Yeah.
Tukimsaidia maybe yeye atakuja kwa help mtu mwingine ambaye atataka help baadaye. So thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video. Nitesa. I salute you all.
Okay.
Bye bye.